Nimenyang'anywa mtoto wangu. Kwa nini nimenyang'anywa mtoto wangu? Kwa nini nimenyang'anywa? Kwani Kenya ni Kenya gani? Kwani Kenya tuko Kenya gani? Mpaka unanyang'anywa mtoto wako? Kwani Kenya imekuwaje? Yaani naomboleza mtoto wangu, mwingine ako na roho ya kuninyang'anya. Mungu wangu, naomba mtoto wangu, mimi bado naomba mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu.
Watu wangu, tunapenda ukweli and ni ukweli ndio tutasimama nayo. Let me tell you the story of this boy. I'm now seeing Azimio people, people like Babu Owino and this blogger Eric Omondi. Eric Omondi, I don't know which chama, of course when Azimio, you are Azimio too. Tunataka kuongea ukweli. This boy Kennedy Onyango was taken by the mom.
Hi ladies and gentlemen, so guys, breaking news. We? Kenya si kuna drama my friend. We? Munakumbuka ile story ya Kennedy Onyango? Ule boy mwenye alishutiwa 8 times pale Ongata Rongai. Jesus. Fear Kenyans. Anyway, mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. Sasa kulikuwa na mazishi yake jana. Jana ndio kulikuwa na mazishi. But guys, amini usiamini, watu walikuwa already washajipanga, watu wakaenda kuhudhuria mazishi mpaka Eric Omondi alikuwa huko. Sasa mwili wa Kennedy Onyango ukisafirishwa from Nairobi to huko kwao, imagine guys, ilikuwa road block. Polisi hapo ndio walichukulia mtoto. Guy, sasa iko hivi, hiyo maneno imefikia Mr. President na Mr. President akasema yeye ahusiki kabisa na kuabduct dead bodies.
This boy, 12-year-old, took eight bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy?
Wait and
That boy is alive, right?
Apeleka wapi maiti? Kitu na ambacho kimekasirisha Mr. President sana, kwa sababu watu wanasema ni yeye aliabduct hiyo mwili. Sasa watu walikuwa wanamshuku kwa sababu alisema ati aliuliza kwa ile show yenye alifanyishwa ya Citizen after kuambiwa Kennedy Onyango alipigwa risasi nane, akauliza na huyo Kennedy Onyango ako alive. Sasa watu walikuwa wamekasirika juu ya hiyo we. Kumbe iko hivyo, mama ya Kennedy Onyango alikuwa ameolewa na akazaa akiwa na mwanaume mwingine akazaa huyo Kennedy Onyango. Sasa kutoka 2015 mama ya Kennedy Onyango akaacha Kennedy Onyango na huyo baby daddy na huyo sasa babake, akaenda kuolewa kwingine. We sasa mama ya Kennedy amechukua Kennedy 2022 kutoka kwa babake, alimnyang'anya, alienda akamnyang'anya 2022, ndio amemnyang'anya mtoto 2015. Kutoka 2022 mtoto amekuwa akikaa na babake, biological father. Alafu huyu mama akaolewa na mwanaume mwingine, so akaacha nani Kennedy Onyango huko. Sasa tukiwa kwenye pilka pilka za hapa na pale, baba ya mtoto akaona news, akajua huyo ni mtoto wake, akaenda akachukua court order. Oh my God, akaenda akashtaki. Kumbe kuna sheria Kenya by the way. Imagine alienda akachukua hiyo maiti akiwa na mapolisi. What? Kumbe sio Ruto amefanya hivyo. Watu walikuwa wanasema ni Mr. President. Kumbe Mr. President ahusiki kabisa, ahusiki kabisa. Kitu na ambacho for the first time, Watu wameona drama Kenya, yaani maiti inapiganiwa. So wewe kama mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Mtoto anapaswa kuzikwa na huyu mama Ama huyu baba tu azike mtoto? Kumbuka Eric Omondi kuna zile pesa ambazo alichangishia huyo mama, pesa na ambazo zilikuwa mingi sana. So sijui kama ule mbaba, biological baba, alikasirika kwa sababu ya hiyo pesa ama ilikuwa nini. Lakini najiuliza, kwani huyu biological father wa Kennedy Onyango ako na nguvu aje ama ni pesa? Who does that, guys? Imagine wakati wa mazishi mama ashachukua maiti, mama anaelekea, akikaribia tu kufika, drrrr, roadblock. Mtoto amenyakuliwa, mtoto amechukuliwa. What is that? What is happening in our country? Maiti. Baba ya mtoto anachukua maiti, anasema yeye ndio ataenda kuzika. Mpaka saa hii maiti inatafutwa, haijulikani mahali iko. Maiti ya Kennedy Onyango inatafutwa, hawajui mahali iko, guys. Hawajui. Oh my God, fear Kenyans. Kenya is a free country yenye unajionea movie, sio lazima uende kwa Nigerians movie ama uende kwa DJ Afro. Unaziona live live. Hii? Mimi sijawahi ona vituko kama hizo, guys. We? Na sasa kwa nini wanapigania maiti? Sasa maiti ni nini na ni mchanga? Hii mwili ni mchanga. Ndio maana unasikianga sisi ni mchanga na tutarudi kwa mchanga. Lakini sasa mimi nikakuja tena nikaanza kujiuliza, oh, na kwani mbona huyu mtoto alishutiwa nini? Alishutiwa mara 8. Kwani ni mtu alikuwa na revenge ama ilikuwa nini? Guys, huyu baba mwenye sasa huyu sasa bwana mwingine wa mama ya Kennedy Onyango sasa mwenye wanakaa na yeye currently, na yeye ametokea akasema huyo mtoto ni wake. My friend, nakwambia biological father wa Kennedy Onyango ametokezea akamwambia, my friend, nataka twende DNA na nikipata huyu mtoto ni wako utanilipa pesa mingi sana, you will pay me 1 million. Imagine amemwambia hivyo, ikabidi sasa anyamaze. Ni kama huyo biological father ako na pesa manzi. We guys, ni nani anapaswa kuzika huyo mtoto? Juu hii kitu mimi imenishangaza. Mimi I thought ana juu ni maiti, hawafai tu kukua wanapigania maiti. Kwani maiti ni nini? Si wazike tu mahali popote tu. Kama sio hivyo, unajua hii story ni kama ile story ya ilikuwa ya wale wanawake wawili wenye walikuwa wanapigania mtoto kwa Bible. Unakumbuka kuna ule mama mwingine alisema wakatanishwe mtoto, alafu huyo mwingine akamwambia mupe tu. Ni nani alishinda? Hebu jiulizeni maswali. Yaani hii story imenipeleka moja kwa moja mpaka kwa hiyo story nyingine ya Bible. Lakini mimi naona kama sio hivyo. Juu mama anataka kuzika mtoto na kwa kweli ni haki yake. Juu ni yeye alisikia uchungu. Na yeye baba amekuwa akilea huyo mtoto since 2015 mpaka 2022. Mama akaenda kuiba mtoto. Kila mtu hapo naona mimi ako na responsibility. Yaani hapo kila mtu amecheza. Yaani kila mtu hapo kuna vile amecheza. Yaani kila mtu hapo ako na responsibility. So maoni yangu nikiulizwa nitasema aje? Huyu mtoto azikwe Lang'ata. Kila mtu asahau. Juu mama akizika mtoto itakuwa shida. Baba akizika mtoto itakuwa shida. Na hawawezi kuja pamoja. They can't reunite again just because of this deceased body. No way. Ama nyinyi maoni yenu ni gani? Mimi ikienda sana naweza sema mtoto azikwe Lang'ata, upate sisi wote tumeenda hasara, kwani iko nini? Juu mama alikuwa tayari, imagine mazishi watu walifanya kurudi tu nyumbani. Kaburi imeshachimbwa, kila kitu iko sawa, ikaisha hivyo. Muniambie hii ni muniambie tunaelekea wapi. Anyway guys, don't forget to subscribe, share and like and turn on the notification bell. Niambieni hapa chini nyinyi maoni yenu ni gani.